E bwana, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu, na hiki ni kile kipindi cha entertainment cha wasanii, waandishi wa habari, wamiliki media. Katika watu ambao wameongezeka kwenye media bwana, ma CEO wa media tunafahamu ni Alikiba, tajiri mpya kabisa, bosi mpya mjini ambaye ameingia, anamiliki TV, radio, yuko kwenye mitandao yote ya kijamii. Sasa bwana, jana mtu anayesemekana huyu mdada ni meneja wake, jana ametangaza kuna jambo kubwa linaenda kufanyika usiku wa leo Muheza Tanga, saa 6 usiku. Watu mpaka saa 6 usiku hatujalala. Alikiba King analeta nini? Kama watu tunavyojua alikuwa amezoea kusema kwamba redio hatuisikii, TV hatuisikii. Mimi nikaja nikasema jamani, Alikiba kuna vitu anaviweka sawa. Kwa miaka 20 aliyokaa, sio aliyokaa akijipanga kufungua redio na TV, hawezi kusema kwamba amezindua tu halafu asifungue, watu wakawa na posti ofisi chafu, eti ndio ofisi ya Crown Media. Lakini usiku wa saa 6 ulivyofika, ametuletea kitu kabambe kabisa. Ametuletea kitu kabambe kabisa. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram amemposti Dula Planet ambaye alikuwa kwenye kipindi cha hip hop huko East Africa. Dula bwana aliaga miezi 6 iliyopita. Kwanza aliaga miezi iliyopita 6. Watu wakasema ameacha habari. Miezi 6 yote alikuwa hafanyi chochote, ameaga habari. Sasa Alikiba jana katufanyia surprise, kamkabidhi kofia ya King. Manake Dula ndo atakuwa mfalme wa watangazaji. Yaani mtangazaji yote atakayekuja ajue Dula ni king. Yaani maana yake amemmaanisha kwamba yoyote atakayekuja nyuma lazima amuheshimu Dula. Amempa kofia ya uking jamani, kama mnavyoona hivi Dula kofia imempendeza, ameishika mkononi, kofia inawaka. Kwa hiyo Crown Media wanajipanga pakubwa, wameanza na Dula mmoja. Sasa watu walikuwa nasema Salim Kikeke labda ni mtangazaji wa pale, labda ni na yeye anahisa pale, lakini mpaka sasa hivi hatujaambiwa Salim Kikeke ni nani. Tuendelee kufuatilia Crown Media, Crown Media tuende kuifuatilia, tuende kujua watangazaji watakuwa wakina nani. Lakini pia tunakumbuka kuna radio nyingine hapa katikati yenye haijavuma sana, ila imemchukua mtangazaji mkubwa sana. Watu bwana, kuna muda mwingine mtu akishatumikia TV muda mrefu au radio muda mrefu anatamani kuhamia sehemu nyingine, hasa kama maslahi kakipanda. Sasa hapa kaweka mpunga mrefu sana Alikiba kwa Dula, sio kawaida tu kumchukua kumtoa East Africa, TV kubwa inajulikana, aende kuanza upya tena, kuanza upya na Crown Media. Lakini hapa kaweka mshiko, Alikiba kajipanga, kaweka pesa ndefu. Tunakumbuka Mariamu wa Migomba alikuwa BBC karibia miaka 20, lakini akaja kachukuliwa na redio ndogo tu imemchukua kwa pesa. Wanaangalia pia nani kapanda dau, lakini pia Mariamu wa Migomba mashabiki zake wote ambao alikuwa nao TBC watamfuata. Ndo hapo wanalenga hapo. Maana yake Dula mashabiki zake aliokuwa nao kule kwenye East Africa watamfuata Crown Media. Lakini pia ninachopenda kumshauri Alikiba, ametanguliza na huyu Dula, asiendelee kuchukua mastaa ambao wanafahamika kwenye media. Kwa sababu gani? Chuo kila siku kinatoa wanahabari wapya, watangazaji wapya, mapresenter wapya, hawana kazi, wamejaa mtaani. Hapa mimi ningemshauri Alikiba, ameweza kumsaini kumchukua huyu Dula, wanaofuata wawe underground, yani wawe watu ambao wametoka chuo, wana miaka hata 3, 4, 5 mtaani, wapo wana vipaji na wanajua. Tusipende kubeba wale tu ambao wanaonekana, wakati nyuma kuna wanafunzi ambao wamesoma, wazazi wao wameweka pesa, sisi ndo wa kuwaajiri kwenye media. Hilo ndo la kumshauri mimi kakaangu Alikiba. Hapa kwa Dula alivyomchukua, wanaofuata wote, ikiwezekana aite press ya waandishi wa habari waje wafanye press, achukue wawili watatu wanne wakae pale wapya. Mimi naamini Alikiba anaweza kuitangaza Crown Media yeye kama yeye, kwa sababu yeye ni taifa kubwa, ni king, tunamkubali. Acha kumshauri achukue watangazaji wapya ambao wako mtaani hawana kazi na wamesoma. Unataka kuongea? Mbona?
Huyu Dula Planet amefuta kila kitu kwenye peji yake.
Okay, tukiangalia katika hiyo miezi 6 Dula Planet, jamani.
Jana kafuta jana.
Dula Planet kafuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, manake anaanza maisha mapya Crown Media. Wale wote ambao walikuwa wanamfuatilia kwenye East Africa kwenye kipindi cha hip hop waje kumsikiliza Crown Media. Ameanza upya, ameanza maisha mapya Crown Media. Hii ni Binti Kigoma TV na mimi ni Binti Kigoma mwenyewe, CEO wa Binti Kigoma TV na radio. Usikose kusubscribe, kushare na kulike.